Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tumepita katika kata ya Yombo Vituka. Hii kata ya Yombo Vituka ni kubwa sana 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 katika mizunguko yote, lakini tumebahatika kuangukia kwenye ofisi ya Mheshimiwa Diwani Fulgence Lwiza, diwani wa Yombo Vituka. Kumbuka ni ujue mtaa wako tukiwa kwenye operesheni yetu. Mheshimiwa Fulgence Lwiza, diwani wa Yombo Vituka, tunataka kujua miaka mitano umewafanyia nini wananchi wa Yombo Vituka, mafanikio na changamoto unazopitia, maana ni kata ambayo tumeona imekuja kwa kasi, imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, viwanda vingi vipo katika kata ya Yombo Vituka. Tupe dondoo kidogo mambo unayopitia.
Naam, kwanza nikushukuru ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, naitwa Fulgence Lwiza, ndiye diwani wa kata ya Yombo Vituka. Kata ya Yombo Vituka ina mitaa mitano. Katika mitaa mitano hiyo, kila mtaa umefanikiwa kupata maendeleo kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na yeye ndio anayetusaidia sisi kupata maendeleo huko chini. Lakini pili ni shukuru halmashauri ya manispaa ya Temeke ikiongozwa na mstahiki meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, wataalamu, waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla kwa kuona kuna umuhimu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo. Katika miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi kama diwani wa kata ya Yombo Vituka tumeweza kunufaika na vitu vingi sana. Kwanza tukianza kwenye swala zima la afya. Tuna kituo kikubwa cha afya cha kata ya Yombo Vituka, kituo cha Malawi ambacho kituo hicho kimejengwa na pesa za ndani za halmashauri takriban kiasi cha shilingi bilioni 2. Ni unaona kabisa Yombo Vituka imepata kituo kikubwa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kukipa nguvu kituo cha afya. Kwanza tumepata vifaa tiba vyenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 1 katika kituo hicho cha afya cha Yombo Vituka ambacho anakiita kituo cha afya cha Malawi. Kwa hiyo nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa afya, kwa kweli ametusaidia sana sana sana. Nikiwa kama diwani msimamizi wa kata, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kwa kushirikiana na wenyeviti wangu wa serikali ya mtaa, basi mimi kama diwani tumeweza kupambana kadri tuwezavyo. Tunaona kuna vifaa vinakuja, vifaa tiba kwa juhudi za Mheshimiwa Rais vinakuja kwenye kata ya Yombo Vituka, katika kituo cha afya cha kata ya Yombo Vituka. Lakini pia tunayo zahanati yetu, ipo zahanati yetu ya Sigala ambayo ni zahanati ndogo, lakini pia tunajitahidi kuwahudumia wananchi katika maeneo hayo ya mtaa wa Sigala, wanapata huduma nzuri kabisa na dawa. Kiukweli vifaa tiba vipo vya kutosha. Hilo ni kwa afya, ni chukue nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye afya hapo hapo nisipaache hivi hivi, tunaamini kabisa maendeleo yanaendelea kuja na maendeleo yanaendelea kupatikana kati ya Yombo Vituka. Tunaamini kabisa tuna mpango mkakati ambao unaokuja sasa hivi kuhakikisha kwamba tunakuwa na wodi kubwa ya watoto kwenye kata ya Yombo Vituka katika kituo cha afya cha kata ya Yombo Vituka. Lakini pia tumepata bahati katika bajeti ya halmashauri inayokuja tumepata bahati ya kupata bajeti kutengenezewa chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa hiyo tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na halmashauri ya manispaa na madiwani kwa ujumla kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza iko chumba kwa ajili ya kuhifadhia maiti au wanaita mochwari ambayo tayari imeshaingia kwenye bajeti hii ya sasa ambayo inayoanza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa mwaka wa fedha unaoanza basi tutaweza kupata mochwari kwa wakazi wa kata. Lakini pia katika miaka hiyo mitano hiyo hiyo tunazungumzia katika swala zima la afya. Katika swala zima la afya kata ya Yombo Vituka, changamoto of course haziwezi kukosekana. Changamoto zipo, maendeleo tumepata kwenye afya, lakini kuna changamoto ambazo zinakabili. Katika kituo hiko cha afya tuna shida ambayo naamini halmashauri pamoja na viongozi wote tayari wanaifahamu na wapo kwenye mkakati wa kuifanyia kazi. Changamoto tulikuwa nayo ni kituo cha daladala. Tulikuwa tunakosa daladala za kupita kwenye kituo cha afya cha Malawi. Kwa hiyo sasa tunaona tumeshasema na viongozi wakubwa wameshalichukua, mkuu wa wilaya, mkurugenzi tayari wapo katika harakati za utekelezaji kuhakikisha kwamba daladala na tunapata kituo cha afya, amini kituo cha daladala kwenye karibu na kituo cha afya ili wananchi wasipate changamoto ya usafiri. Lakini ukiachana kwenye afya, tuje kwenye swala zima la elimu. Na hii pia ni tusisahau kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanasema kwa nini tunamsemea Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa sababu yeye ndo rais wetu na yeye ndo ambaye anayeshusha maelekezo chini, sisi wasaidizi wake tunamsaidia katika kusimamia na kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Kwenye upande wa elimu Tumepata shule kubwa ambayo haijawahi kutokea kata ya Yombo Vituka. Tumepata shule kubwa ya sekondari ambayo kwa sasa inaitwa Yombo Vituka Sekondari ikiwa ina madarasa 32 ya ghorofa, lakini madarasa 26 mlalo, lakini thamani yake ni kiasi kisichopungua bilioni 3. Kuna bilioni 3 ziko pale zimekaa kwa ajili ya utekelezaji au wa kumalizia shule kubwa kabisa ya kisasa ya ghorofa ambayo tumeipata kata ya Yombo Vituka. Naamini kabisa wananchi na wazazi watakuwa wamefurahia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mradi inapokuja kwenye kata hasa hasa ya elimu, kwanza wanafunzi wanapata chachu ya kusoma, lakini kuletwa kwa shule hii kunaongeza ufaulu uwe mkubwa zaidi. Tunajua kabisa Lumo ilikuwa Lumo Sekondari, lakini kwa sasa tumepata shule nyingine kubwa pale pale pembeni ambayo tunaita Yombo Vituka Sekondari, ambayo kama anavyosema bilioni 3. Mheshimiwa Rais kupitia Kapu la Mama ameweza kutoa bilioni 1.1, lakini pia kupitia ruzuku mbalimbali pamoja na pato la halmashauri imeweza kuchangia bilioni 1.9. Kwa hiyo unaona kabisa toto ya mradi ambao tumeupata ni kiasi cha shilingi bilioni 3 kwenye upande wa elimu. Lakini hatuachi pia kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameona kwamba wakazi wa mtaa wa Sigala walikuwa wanahitaji shule ya msingi. Halmashauri ya Manispaa Temeke wameongeza juhudi, wakaona pia kuna umuhimu wa kutenga fungu kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa Sigala shule ya msingi. Tumepata shule ya msingi Sigala kama mimi diwani kupambania kwenye halmashauri kupitia kwenye ODC pia na wenyeviti wa serikali ya mtaa na viongozi mbalimbali watendaji, tukapata shule ya msingi inayoitwa Ushirika ambayo thamani yake ni kiasi cha shilingi milioni 475. Ile shule ni ya msingi, ni madarasa 16. Sema madarasa 16 ya msingi, amini madarasa 14 ya msingi, madarasa mawili shule ya awali, lakini na matundu ya vyoo yako 20. Kwa hiyo ni shule ambayo tumeipata katika kipindi hichi tunachozungumzia cha miaka 5 cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona tumepata mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo hapo kwenye elimu tu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais hajatuacha mbali kwenye upande wa madawati. Najua changamoto zipo, kuna upungufu wa madawati, lakini halmashauri pia imejitahidi kutenga takriban kiasi cha madawati 5,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule ambazo tunazo kata Yombo Vituka, lakini na kata zingine ziweze kunufaika kwa ujumla. Lakini kuna upande wa shule, lakini kuna upande wa miundombinu pia. Upande wa miundombinu tunaona kata Yombo Vituka kulikuwa kuna lami, sasa hivi tuna lami za kutosha. Hatusemi kwa 100%, lakini at least kwa 70% unaona kabisa sehemu nyingi zina lami. Tumepata barabara za lami nyingi sana. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna mradi unaitwa DMDP Phases 2. Tulikuwa na DMDP Phases 1, sasa hivi tuna DMDP Phases 2 ambayo tumeletewa barabara. Na hizi barabara tulizoletewa, tumeletewa barabara takriban nne. Na barabara hizo nne ni kama zifuatazo. Kuna barabara mtaa wa Mzambarauni ambayo tunasema kuna barabara ya Wanyika, Msikitini pamoja na Malawi West. Hizi barabara zimeletwa kupitia mradi wa DMDP Phases 2. Lakini pia na hizo barabara zote umbali wa kilomita 1.1, thamani yake sio chini ya shilingi bilioni 2.1. Lakini pia tumeweza kupata barabara nyingine ambayo inatoka Buza TANESCO kwenda Kipera, umbali wa kilomita 1.4, thamani yake sio chini ya shilingi bilioni 2.5. Hii barabara zote ni mradi wa DMDP Phases 2 ambao tunategemea kupata kata Yombo Vituka. Kwa hiyo na mradi huu labda niseme tu kwa ufupi. Mradi huu ulikuja takriban kiasi cha shilingi bilioni 900 zilikuja Dar es Salaam, lakini wakasema 30% ndio itumike katika hicho kiasi. Temeke kama Temeke tuliweza kutenga na tuka identify barabara zetu, kila kata imeweza kunufaika kwenye mradi wa DMDP. Kwa katika 30% hii tunazungumzia 30%, hatua ya awali kabisa 30% na yenyewe wameivunja, wanasema kuna 15% ya awali itaanza. Kwa hiyo tunategemea tutaona barabara za awali ambazo zitaanza kuguswa, barabara ya Malawi West, Mwembeni pamoja na Msikitini, ambazo hizi zitakuwa kwenye ile 15% ya awali zitaanza kuguswa hivi karibuni kabla ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwa hiyo tutaona. Lakini pia kuna haka ka portion kingine ambako tunategemea baada ya mchakato huu kuanza wa asilimia za awali 15, 15 inayofuata ili ikamilishe 30, tuna barabara ipo pale ambayo ni hiyo inasema Buza TANESCO kwenda Kipera, ambayo na yenyewe tunategemea ianze hivyo karibuni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunashukuru halmashauri ya manispaa ya Temeke, mstahiki meya, waheshimiwa madiwani Kuona kuna umuhimu wa kuleta haya maendeleo kwenye kata ya Yombo Vituka, lakini na kata zingine. Lakini haishii hapo, kuna vivuko tumepata. Kuna vivuko cha Mdeda, Bajuni pamoja na kwa Mpeta. Hivi vivuko vitatu na thamani yake sio chini ya shilingi milioni 250 ambavyo vipo vinaenda kutengenezwa kwa ajili ya kusaidia wananchi wavuke maeneo ya kutoka Vituka kwenda Buza au kutoka Buza kuja Vituka. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani kwenye upande wa miundombinu the way serikali ilivyokuwa inaona umuhimu wa kuwanufaisha wananchi wake. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu tuiunge serikali mkono, hasa sasa kwenye hii miundombinu inakuja kutengenezwa. Najua tulikuwa na changamoto ipo changamoto za mvua. Mvua imeharibu baadhi ya miundombinu, na hizi changamoto naamini halmashauri ya manispaa Temeke imeshazichukua na tume ya maafa imeshafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunasaisha au tunarekebisha zile barabara korofi ambazo zimejengwa na zikabomoka. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba tuko salama na tunatambua changamoto ya mvua imeharibu baadhi ya miundombinu. Lakini pia kuna barabara moja ambayo ni changamoto pia inaitwa kwa Hansi Kilima cha Nyani. Hii barabara nahisi ilikuwa na changamoto kubwa sana, na mimi uzuri ni mkazi, ni mzawa wa Yombo Vituka, kwa hiyo nafahamu umuhimu wa hii barabara. Barabara hii ni barabara muhimu kwa wananchi kwa sababu ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kama halmashauri wameshatenga kiasi cha pesa na mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuanza kufanya ukarabati wa hiyo barabara ya kwa Hansi Kilima cha Nyani. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa Kilima cha Nyani kwamba mimi kama kijana wenu diwani wenu, mmenipa jukumu la kuwasimamia, kuwaongoza, lakini kuwakilisha halmashauri na wawakilishe pasavyo vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kwenye maeneo yote. Lakini hiyo ni barabara ya kwa Hansi Kilima cha Nyani. Ziko barabara nyingi ndogo ndogo ambazo tunategemea pesa za ndani za halmashauri ziweze kutumika katika kufanya ukarabati. Halmashauri ya Manispaa Temeke imetenga kiasi cha shilingi bilioni 3.4 kwa ajili ya barabara za ndani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia hiyo pesa ziko barabara nyingi zitaguswa na ziko barabara nyingi zitarekebishwa. Lakini pia huko tumezungumzia upande wa miundombinu, tumeona tumezungumzia afya, tumezungumzia elimu lakini niwaambie wananchi, hizi pesa zote zinazokuja kufanya maendeleo kwenye kata ni pesa zetu sisi, ni pesa zetu sisi wananchi. Ukiangalia halmashauri ya manispaa Temeke bajeti yake kuanzia 2021 ilikuwa ikipanda mpaka sasa hivi tunavyosema. 2021 tulitenga kiasi cha shilingi bilioni 33 kama makusanyo ya mapato ya ndani, lakini halmashauri iliweza kukusanya zaidi ya 100%. Na hiyo tukisema zaidi ya 100% ndio unaona sasa sehemu mbalimbali maendeleo yanatokea, vinajengwa vituo vya afya, barabara zinarekebishwa, huduma za jamii zinatolewa vizuri kabisa. Tunazungumzia 2021, lakini 21 22 iliweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 37 na yenyewe ikafanya huduma, lakini pia iliweza kufanikiwa kukusanya halmashauri zaidi ya 100%. Hapa tunazungumzia makusanyo ya ndani, mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini tukitoka hapo 21 22, 22 23 ipo tena ilitoka kiasi cha shilingi bilioni 43 ambayo pia halmashauri imeweza kukusanya zaidi ya 100%. Lakini hapo tukatoa 23 24 imetengwa kiasi cha shilingi bilioni 47. Tunazungumzia 23 24, sasa tuko mwaka huu ambao haujaisha, na unaona kabisa mpaka sasa tunazungumzia halmashauri imeweza kukusanya zaidi ya 80% katika kiasi hicho kilichotengwa mapato ya ndani. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Yombo Vituka, maendeleo haya yanayokuja ni maendeleo ambayo yanachochewa na sisi wananchi, ni maendeleo ambayo yanafanyiwa kazi au wananchi wanatoa ruzuku mbalimbali, wanalipa vibali vya ujenzi na tozo mbalimbali ambazo ni pesa yetu inatuletea sisi maendeleo kwenye kata yetu na kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuwe watulivu, tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni machache tu ambayo yamefanyika kata ya Yombo Vituka, yako mengi, lakini nimejaribu kuchagua yale makubwa ambayo wananchi pia wanayaona na wanatakiwa wayaseme, wayazungumzie, waseme Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa, analeta maendeleo mpaka chini. Mimi nilikaa na mzee mmoja akaniambia hivi, bilioni zinakuja, bilioni zinakuja mpaka kwenye kata. Sasa hivi tunazungumzia mabilioni hapo ya Yombo Vituka, maendeleo wananchi wanayaona. Kwa hiyo tumuunge mkono, lakini pale kwenye mapungufu kuna taratibu za kuwasilisha mapungufu na changamoto. Niwaombe wananchi wenzangu ni kwamba kama kuna changamoto yoyote ya maendeleo, changamoto yoyote ya ardhi, fika ofisi za kata, fika ofisi za mtaa, wasilisha maombi yako ili uweze kusaidiwa.
Asante Mheshimiwa Diwani kwa haya yote uliyoongea. Umeongelea swala la elimu, umeongelea swala la afya, ukaongelea swala la miundombinu pamoja na mabarabara na kila kitu. Je, vipi kuhusu swala la ulinzi? Na sehemu katika pita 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 zetu tuliona kuna mvutano katika mtaa wa Lumo Vituka hapo. Vipi swala la ulinzi, mmejipanga panga vipi? Maana wananchi wengi wana complain kwa vituo vya polisi vimekuwa vichache, once wanapopata matatizo wanaenda kupata sehemu za mbali mbali sana. Vipi kwa hilo umeliweka vipi Mheshimiwa Diwani?
Naam, kwanza niwape pole, changamoto zipo, lakini pia serikali tunasema serikali ni sikivu. Ni sikivu kwa sababu ni nyepesi kupotea changamoto na kuweza kuziwasilisha. Kweli tuna upungufu wa vituo vya polisi, lakini kuna mpango mkakati ambao tunaofanya sisi kama viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba tunapata kituo cha polisi kikubwa. Yako maeneo kadhaa ambayo yameonyeshwa na yameshakuwa spotlighted kwamba hili eneo linaweza tukalitumia kwa matumizi ya kituo cha polisi, lakini kwa sasa kinachoonekana ni taratibu tu za halmashauri ambazo zinafanyika ili tuweze kuona ni namna gani tunapata kibali cha kutumia hiyo eneo kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi ili kuwarahisishia wananchi pia waweze kupata huduma kwa haraka zaidi. Najua tuna kituo cha polisi kipo Buza ambacho kinakesha, lakini kata Yombo Vituka tuna uhitaji wa kuwa na kituo cha polisi ambacho kina kesha masaa 24. Yako maeneo kadhaa, liko eneo la VDC, liko eneo la Lumo pale mwanzo hapa kwenye sheli, yako maeneo ambayo tayari wananchi kama la VDC tayari wananchi wamesha spotlight kwamba wana uhitaji wa kuwa na kituo cha polisi. Kwa hiyo ni jambo la utaratibu ambalo linafanyiwa kazi ndani ya serikali kuona namna gani tunapewa kibali kulitumia eneo hilo kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi ambacho at least kinaweza kuwa kinakesha masaa 24.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Diwani. Na katika pitapita ujue mtaa wako walifanikiwa kukutana na vijana. Vijana wana complain, wanasema kata yako imekuwa na neema ya kupata viwanda vingi, wawekezaji wengi. Ukiangalia eneo la sigara, poli la jeshi lote huku hapa maeneo ya Vituka sekondari, kote kuna wawekezaji, na wanasema vipi, unaongeleaje kwenye swala la michezo, na wao vijana wanafaidika vipi na hawa wawekezaji ambao wapo kwenye eneo lako utawasaidia vipi Mheshimiwa Diwani?
Naam, kwanza niseme michezo ni ajira. Unajua, unapozungumzia mwekezaji ni mtu ambaye anakuja kuwekeza pesa zake ili aweze kupata faida. Lakini anapataje faida? Anapataje faida? Anapataje faida baada ya kuwekeza? Ni baada ya kumpa ushirikiano katika uwekezaji wake. Cha kwanza ni waombe wananchi tuwape ushirikiano wa wawekezaji walioko kwenye kata yetu. Mwekezaji ukimpa ushirikiano kwa namna moja au nyingine, naamini hawezi kutuacha salama, lazima atatupa support kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi kama diwani msimamizi wa maendeleo ya kata, na waomba vijana msio na wasiwasi. Tunajua tumepata bahati ya kuwa na wawekezaji wengi katika kata ya Yombo Vituka. Kwa hiyo kama kuna swala zima la michezo tushirikishane. Mfano nimeona kuna vijana wapo wanashiriki Ndondo Cup, wamekuja kuniona, tumezungumza nao vizuri kabisa, na mimi nimwahidi tutashikana mkono bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kwenye jambo lenu, jambo lao la Ndondo Cup ambalo wameingia hivi hivi sasa. Kwa hiyo tutashirikiana na wawekezaji, tutashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha tunawashika mkono vijana kwenye michezo ili michezo iendelee kudumu kama nilivyoanzisha mimi Diwani Cup. Nilianzisha Diwani Cup kama open door kwamba hii Diwani Cup nimeanzisha, lakini pia kuna wadau kama wana uwezo wa kuanzisha kombe lao lingine waje wajitokeze ili kuweza kuwapa vijana ajira, lakini pia kuweza kuwapa manufaa zaidi katika maendeleo yao ya baadaye.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Diwani. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, huyu ni Fulgence Lwiza, diwani wa Yombo Vituka. Alikuwa akitoa historia fupi kwa miaka 5 ambayo yupo madarakani na bado anaendelea kuwapambania wanayombo Vituka. Mungu mbariki Diwani Fulgence Lwiza, Mungu ibariki Yombo Vituka, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kupambana na kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.